Funga bonanza la michezo kwa vikundi vya mazoezi katika viwanja vya Polisi Konde, wilaya ya Micheweni, mkuu huyo wa mkoa amewahimiza wananchi kujiandaa kushiriki kuhesabiwa, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuelezea madhara ya watu kuficha taarifa sahihi.
Tulikuwa tuko nyuma sana, lakini tumeona kwamba njia moja ambayo itaweza kutushajihisha na kutuimarisha kuondokana na magonjwa nyemelezi ni kazi hii ya mazoezi. Niseme mmefanya vizuri nyote, lakini mmoja amefanya vizuri zaidi. Vizuri zaidi oye!
Aidha, amewahakikishia wananchi kwamba kabla ya zoezi hilo, serikali ya mkoa imejipanga kuwatumia wataalamu wake kutoa elimu kwa wananchi. Lengo ni kujenga uelewa na umuhimu wa sensa.
Tutafanya mikutano ya kuwaelimisha kwa kushirikiana na wataalamu ili muelewe nini kinachohitajika. Na maendeleo, ndugu zangu, hayawezi yakaja bila wananchi kutoa mashirikiano. Serikali imejitahidi na wananchi tunatakiwa tutimize wajibu wetu. Mimi kama kiongozi niwaahidi kwamba nitahesabiwa, lakini nione kwamba na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wanashiriki katika kuhesabiwa.
Hiyo ni mazuri sana. Kwanza mwili unakaa vizuri, unapata kutembea vizuri, matatizo maradhi madogo madogo pia yanakimbia kwa ajili ya mazoezi. Inayotoa kwamba ni mkuu wa mkoa ambaye kwamba anajali wananchi, anatujali sana, na tunamuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie na aongeze bidii na aweze kutujali zaidi, na sisi vile tunamjali kweli analolianzisha.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni Sports Lady wako Mwamize Mohamed.